Hii leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wa Benjamin Mkapa kulikuwa na uchaguzi wa chama cha Umoja wa Mabondia wa Ngumi za Kulipwa TPBA katika uchaguzi ambao umesimamiwa na Baraza la Michezo Tanzania. Sasa bondia wa zamani wa ngumi za kulipwa nchini Japhet Kaseba yeye amefanikiwa kushinda nafasi ya mwenyekiti wa chama cha Umoja wa Mabondia wa Ngumi za Kulipwa TPBA, huku bondia Abdalla Pazi Dullah Mbabe akipigwa chini na wajumbe wa kamati kwa kupata kura chache zaidi. Katika uchaguzi ambao umefanyika leo kama nilivyokuambia katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa umesimamiwa na Baraza la Michezo Tanzania BMT, Japhet Kaseba ameshinda nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho kwa kupata kura 26, wakati mpinzani wake Mada Maugo yeye akipata kura 16. Na kwa upande wa wajumbe, Dullah Mbabe yeye ameambulia kura 20, wakati Francis Miyeyusho Chichi Mawe akishinda kwa kura 24 na Fatma Yazidu akishinda kwa kura 25. Kwa upande mwingine, promota wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Evarist Ngaria maarufu zaidi kama Mopao yeye amefanikiwa kutetea nafasi yake ya wenyekiti katika chama cha wakuzaji wa mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kumshinda mpinzani wake Forogo Mshindi. Mopao katika uchaguzi huo ametetea nafasi yake kwa kupata kura 8, wakati mpinzani wake katika uchaguzi huo uliofanyika leo akipata kura 3 pekee. Max Jam Frugens yeye amefanikiwa kupenya na kushinda nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho kwa kuweza kupata kura 6, wakati mpinzani wake Alex Garinoma akipata kura 4 pekee, huku nafasi ya mjumbe mmoja ikienda kwa Nduoya Mbise ambaye ameshinda kwa kura 10. Nini maoni yako juu ya uchaguzi huu ambao umefanyika hii leo kwa bondia wa zamani wa ngumi za kulipwa nchini Japhet Kaseba kushinda katika nafasi ya wenyekiti wa chama cha mabondia ya ngumi za kulipwa TPBA, wakati Dullah Mbabe yeye ameambulia kura 20, wakati Francis Miyeyusho akishinda kwa kura 24 katika nafasi ya wajumbe? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.